Unapofanya ubunifu wa kuandika kitabu, wa kutunga filamu, wa kutunga muziki, wa kufanya sanaa nyingine na jambo lolote la ubunifu, unapaswa kuilinda hiyo kazi yako ili wengine wasiibe ubunifu wako. Kwa hiyo ule ubunifu ule ndio unaitwa haki miliki, au kwa kingoni tunaita copyright. Kwa hiyo utapata mafunzo hayo. Lakini Bi Nyakao amekuja na mafunzo ya urasimishaji, kama anavyosema neno lenyewe, urasimishaji. Urasimishaji ni kuwa rasmi. Wengi mna vipaji, mnajua kutunga, mnajua kuimba, mnajua kucheza, mnajua kuandika, lakini hamjui kwamba hicho kipaji ni biashara. Na ili uifanye kuwa biashara lazima uwe rasmi, ukae kibiashara. Unashangaa mimi naimba sana lakini sitoki. Utoki kwa sababu hujarasimisha. Ukirasimisha utatoka. Lakini mafunzo mengine mtakayopata ni namna ya kuendesha biashara. Sababu umerasimisha sasa, imekuwa biashara, unayaendeshaje? Hiyo biashara unaiendeshaje? Wewe unajua kuimba, una kipaji cha kuimba, unaijua biashara? Ndio maana wenzetu katika nchi ambazo zimeendelea na hata hapa Tanzania, mwimbaji anakuwa na meneja, mwimbaji anakuwa na mtozi. Mnajua maana ya mtozi? Ni producer. Ili neno ametengeneza huyo Consolata huyo, na ametengeneza neno mtozi. Mwimbaji anakuwa na afisa masoko. Wewe kazi yako ni kutunga na kuimba, ni kufanya sanaa. Biashara lazima iendeshwe kama biashara. Mimi nadhani mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Diamond, mwingine ni Alikiba, mwingine ni Harmonize. Lakini wale jiulize, Diamond, Alikiba, Harmonize wana mameneja. Yaani kwenye swala la biashara hafanyi yeye. Hiyo ndio namna ya kuendesha biashara mtafundisha hapa. Lakini pia tumepata na tunaendelea kupata namna ya kutumia sahihi lugha ya Kiswahili katika sanaa. Jana tumefanya katika washereheshaji, lakini katika sanaa tunahitaji matumizi sahihi ya lugha fasaha